Utumishi ni ushuhuda. Utumishi ni ushuhuda. Na walokole wengi tumedanganyika sana. Wao wanafikiri pale ambapo watu wanaangushwa na mapepo, pale ambapo sijui nini kinatokea, wanafikiri ndipo kuna Mungu. Wangapi kabla tujakuwa tulikuwa tunaenda kwa waganga wa kienyeji? Haukuona matokeo? Kichwa kutoa wako ni nini kuja? Kwani hakuna Mungu kule? Kuna Mungu hemu ndogo. Kuna watu wanaishi kwa ajili ya uchawi. Unayo habari? Kulikuwa na mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Simoni. Simoni yupi? Tena anajiita Simoni mchawi. Biblia inasema alikuwa akifanya uchawi, watu wakamwogopa, kuanzia mkubwa hadi mdogo wakamwogopa. Bwana Yesu asifiwe. Wakamwogopa. Lakini maandiko yanasema alipokutana na akina nani? Akina nani? Mimi hata sikii. Akina nani? Hapo alipokutana akina Filipo. Alipokutana akina Filipo, wakina Petro, akaona ule uwezo. Walikuwa akiwawekea watu mikono, wanajazwa na Roho Mtakatifu. Akasema akataka kuwapa hela wamuuzie ule uwezo. Wakamkemea, wakamwambiaje? Pesa yako ipotelee mbali na ukaitubia hiyo dhambi yako. Ndipo akasema munisamee. Wewe unafikiri alipima nini alipoona uwezo wa wale watu wanawekea watu mikono, wanajazwa nguvu za Mungu? Alipopima uwezo ule na uwezo aliokuwa anafanya wa kichawi, akaona wa kwake hauwezi ukalingana na ule, akautamani. Na mimi kwa mawazo yangu nafikiri alitamani akauze, akashughulikie watu huko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Yesu makofi tena, vigelegele, haleluya.